Naomba nikwambie kwamba Kagere hakucheza kwa sababu mwalimu hakutaka acheze, kwa sababu mwalimu ndiye alikuwa, mwalimu ndio mwenye ruksa ya kutaka ama ya kuamua mchezaji acheze. Lakini kiukweli ni kwamba hii yote naijua, hii yote ninaijua, ni chanzo cha, najua mimi Gomes ni mtu ambaye nafahamiana naye na ni mtu ambaye nasema kwamba anachofanya sio kizuri na kitamrudia yeye mwenyewe kama wengine, kwa sababu Simba ilicheza vizuri na Simba ilikuwa ina ile mechi mkononi, Simba ingeweza kuendelea kwenye round inayofuata, lakini aliye ama kilichofanya Simba itolewe kwenye ile michuano ya CAF Champions League ni mwalimu mwenyewe. Gomes ndiye aliondoa. Sikufichi, Gomes ndiye ameiondoa Simba kwenye ile michuano, kwa sababu kila mmoja aliona kwamba Boko alikuwa kwenye kiwango cha juu sana, alikuwa ni mchezaji mzuri, striker ambaye alikuwa anahitaji mwingine tu wa kusaidiana naye, na ilikuwa inaonekana striker mwingine ambaye alianza naye mechi haikumwendea vizuri, ambaye ni Mugalu. Kwa hiyo pale moja kwa moja kwenye dakika za 60 50 na ngapi, kila mtu alikuwa ameshaona kwamba Mugalu mechi haikumwendea vizuri, ilikuwa inabidi abadilisha, mweke Meddie Kagere. Si vitu vya kuficha, ni vitu ambavyo viko zaidi shairi, kila mtu alikuwa anaviona, lakini kwa sababu hakuna aliyekuwa anaruhusiwa kusema hivyo isipokuwa mwalimu, mwalimu hakufanya hivyo. Lakini yote mimi nakwambia najua, kwa sababu Gomes ni mtu ambaye mimi matatizo yangu na yeye sio yalete kwa mchezaji wangu. Kama mimi nilimnyima nafasi ya kuja kuwa mwalimu kufundisha hapa Rwanda, nadhani nitakutumia na sauti yake hapa, ninayo sauti, ninayo. Aliniambia kwamba nimeingia kwa Simba lakini Simba is not paying me, Simba au sio nzuri, nilikuwa nataka niende Ismailia ya Misri, Ismailia angalau ni nzuri kuliko Simba. Kaniambia sijui umeninyima nafasi ya kuwa mwalimu mkuu wa timu ya taifa ya Rwanda. Akaniambia sasa kufanya vile kama kulipiza kisasi kwa mchezaji wangu vile ni vibaya, kwa sababu haviasiri mimi peke yangu, vinaasiri pia repetition yake ama sifa yake.
Yes, katika hatua nyingine amekuwa akihusishwa na umri mkubwa Meddie Kagere. Pengine ikawa inahusishwa na kuto kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara kwenye kikosi cha Simba. Gakumba yeye anasemaje kuhusiana na hilo?
Lakini kuhusiana na hilo wanalosema kwamba sijui Meddie Kagere amezeeka, sijui nini umri, jana Suarez ndiye amewapa ubingwa Atletico Madrid, lakini Barcelona ilimfukuza ikisema kwamba amezeeka, na alisema alipomaliza kuweka bao la pili ambalo limeipa ushindi na kuiwezesha kupata kuibuka machampioni wa Hispania, alisema kwamba nashukuru hii timu iliyonipokea walivyonitokana kwamba mimi ni mzee. Suarez amesema. Kwa hiyo mwalimu akija, Koeman alikuja pale akawa mbaya, akamfanyia kitu kibaya Suarez, kasababisha afukuzwe, lakini yeye mwenyewe ameona kwamba alijidanganya. Kwa hiyo na mimi napenda nikwambie kwamba ndo hayo hayo ambayo mashabiki, napenda niwaambie mashabiki wote wa Simba na mashabiki wa Afrika Mashariki na mashabiki wapenda mpira, Kagere bado uwezo upo, Kagere bado uwezo upo, magoli pale mguuni hapo, na uliona kwenye michuano walipokuwa wanacheza mara ya mwisho kwenye Azam Cup kwenye FA ya Tanzania walipoifunga Kagera Sugar, unaona goli la pili alivyolifunga kama striker, bado Kagere ni yule yule kama unakumbuka. Ile mechi ilikuwa ni mechi ngumu kidogo, alikuwa amekamia, lakini tofauti na naongea hivyo si kwa sababu Kagere kufunga ni vitu vyake na ni vitu discipline pamoja na kupenda kazi. Najua Kagere bado uwezo na navyomjua kama Kagere, haya yalienda yanamtokea. Unakumbuka kipindi ambacho Gor Mahia walisema mezeeka mezeeka mezeeka, wakasema, unakumbuka mwaka juzi jana walisema mezeeka mezeeka mwaka jana, lakini mwaka jana hiyo hiyo last season akawa top scorer. Kwa hiyo napenda niwaambie watu kwamba yaliyomtokea Suarez Barcelona ndio sasa hivi ndio yanatokea kati ya Kagere na Gomes, yaliyomtokea Suarez kati yake na kocha Koeman sasa hivi wa Barcelona. Lakini Suarez amethibitisha alivyoipa ushindi timu yake wa kuibuka machampion. Kwa hiyo sasa naomba watu wajue kwamba muda mwingine makocha wanaweza akasababisha timu ikarudi chini kwa sababu ya matakwa yao wenyewe.